Kufuatia maboresho yaliyofanywa na TASAF kwa awamu ijayo ambayo ni awamu ya pili, imeelezwa kuwa kundi maalum la walemavu limeingizwa katika mpango huo wa kunusuru kaya masikini. Awamu hiyo itahusisha wanufaika kuwa na miradi mbalimbali itakayowawezesha kujikwamua, huku wasioweza kufanya kazi wakipatiwa ruzuku ya msingi.
Nyumba hizi zilidondoka dondoka karibu zote, kwa sababu nilikuwa na kuku niliwauza, hatimaye nimejenga vijumba ingawaje vibovu vibovu hivyo, lakini hizi nyumba zote nimejenga kutokana na ufugaji wangu na shughuli zangu hizi za kiufundi ufundi.
Katika hali ile ya kupata nani posho, nilinunua nunua vibati nikapaua, ilikuwa ni tembe. Nashukuru nilinunua nunua vimbuzi, vikukukuku vilikuwepo. Kwa kweli naishukuru TASAF sana.
Kwa upande wake, maafisa ufuatiliaji wa TASAF halmashauri ya Manyoni na Itigi, Jesma Ponela na Yasaya Mwalwisi wametolea ufafanuzi katika mpango huo.
Katika utekelezaji huu wa awamu ya pili tunakwenda kuanza miradi pia midogo midogo ambayo itawezesha kaya kupata ruzuku ambayo itatokana na kazi watakazofanya. Pia itawezesha wale ambao hawana uwezo wa kufanya kazi watapata ruzuku ya msingi kama ambavyo ilikuwa awali.
Madhumuni makuu ni kuziwezesha kaya masikini kujiongezea kipato na kutumia fursa walizonazo kule katika maeneo wanayoishi kujiongezea kipato kwa maana ya kutekeleza miradi mbalimbali.
Dodoso hilo litakuwa tunatumia litakuwa lina kitu ndani inaitwa GPS. GPS ambayo ni location, itamuonyesha huyo mlengwa yuko wapi, anafanya nini.